Bana, mwanamichezo, ni wiki ambayo kimsingi yanazungumzwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na wanasoka. Nipo na Dosa, shabiki na mwanachama kindakindaki wa Yanga, lakini pia misimamo yake inaonekana kuwavutia watu wengi sana pale ambako wanaizungumzia Yanga yake. Dosa, tuko poa?
Aise, safi kwema.
Tuko vizuri?
Mungu anasaidia.
Mimi namshukuru Mungu.
Na mimi pia namshukuru Mungu.
Weekend ilishaje?
Tofauti tofauti.
Ilikupendeza?
Kwa namna yake, yeah, kwa namna yake.
Sio sana.
Kwa namna yake.
Ingemalizika vipi mambo kwako yangekuwa mazuri zaidi?
Pasingekuwa na vurugu ingemalizika njema kwangu.
Hata kama bila Young Africans kushinda kule Kongo.
Yeah. Sababu tunaamini football ni matokeo matatu. Kufungwa, kutoa sare na wakati mwingine mwenyewe kushinda. Lakini kuna mambo yakijitokeza ndani ya football yanakuwa ni mambo ambayo ni ya ajabu na ya kipuuzi. Ndio maana kwangu mimi nasema weekend haikuwa poa sana kwa sababu tulichokiamini kitokee hakikutokea kwetu sisi kama Watanzania.
Sawa sawa. Mlianza kazi kule Kongo kabla ya watani wenu mkaondoka na alama moja, lakini msimamo wa kundi ni kama unazungumzwa kitofauti zaidi kwa nafasi yenu Yanga kwenda kuitafuta hatua ya robo finali. Kinachozungumzwa kinauhalisia kwenye mnachoamini wenye timu yenu?
Of course tunaweza tukasema ni ndio kwa sababu wanaozungumza wanasema tuko nafasi ya mwisho. Na kiuhalisia tuko nafasi ya mwisho. Kwa hiyo masuala ya kesho tuachie kesho ifike. Lakini wanachokizungumza watu mara nyingi wanasema Yanga kuna nafasi ya mwisho. Yep, tuna pointi moja, tuna goli moja na ndio uhalisia wenyewe, hauwezi ukakwepeka huo ndugu yangu.
Lazima muishi nao
Lazima tuishi nao. Mimi ninachokiona ni Yanga na TP Mazembe kujichagulia eneo. Kwa sababu ukiangalia kabla ya mechi ya Yanga na TP Mazembe, Yanga alikuwa ya 4, TP Mazembe alikuwa ya ngapi? Ya 3. Na baada ya mechi Mazembe akawa watatu, Yanga akawa ngapi? Kwa hiyo Yanga na Mazembe wameamua kujichagulia eneo lao. Mbaya zaidi, kuna uwezekano ile eneo wakabaki nalo.
kwamba hadi mechi za mwisho nafasi zitakuwa ni zile zile.
Nimesema mbaya zaidi, kuna uwezekano ile eneo wakabaki nalo. Sasa sijajua kama Mazembe akawa wa kwanza akawa wa pili au akaendelea vile watatu akawa na wanne. Lakini yote kwa yote subiri muda ufanyaje? Ufike.
Lakini mechi tatu zimesalia, pengine ipo nafasi ya nyinyi Yanga kuweza kuvuka kwenye hii hatua kwa maana ya kumaliza kwenye zile nafasi mbili za juu. Unaiona kwa asilimia ngapi hiyo?
Akimdomo inawezekana. Kimdomo tu inawezekana. Lakini ukirudi ndani ya uwanja kuna kitu hakituridhishi kama washabiki. Sawa? Ukirudi ndani ya uwanja kuna kitu hakifurahishi. Unaona kabisa wachezaji wetu wamekosa hari ya kupambana. Unaona kabisa wachezaji wetu hawajui wanacheza mfumo gani kutafuta goli. Kwa hiyo kilichobaki sisi ni kumuomba Mwenyezi Mungu atakachotupa sisi tukifanyaje? Tukipokee. Kuna uwezo akatupa ushindi tutaupokea, na kuna uwezekano akatupa maumivu tukafanyaje? Tukayapokea. Lakini to be honest, tupo kwenye kipindi kigumu na tupo kwenye hali ngumu sana ndani ya uwanja.
Kwa namna gani hii break ambayo ipo, kwanza mnacheza ligi kisha mrejee tena kimataifa, inaweza kuwabadilishia kitu pale kuweza kurudi na kasi kubwa sana kimataifa na kutafuta hizo alama 9 ambazo zimesalia?
Inawezekana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukiangalia tebo ya mechi za ligi unaona kuna mechi za mfuatano mfuatano. Lakini pia hizi mechi zinaweza kutupa sisi majeruhi. Lakini hizi mechi pia zinaweza kutupa sisi wachezaji wetu kuchoka. Ambao kuna watu wanaweza kusema fatiki. Ukiangalia ratiba ya Yanga ni ngumu, of course, kila mtu anaona hiyo. Yeah. Anacheza sijui Alhamisi, anacheza tena baada ya siku mbili, anacheza tena baada ya siku mbili. Ina maana Yanga mpaka tarehe 30 itakuwa kashacheza mechi tatu mpaka mechi 4. Hii pia inaweza kuwa tatizo kwetu. Na ndio maana mimi kimtazamo wangu naona kama kuna uwezekano basi bodi ya ligi watuone huruma. Watupe angalau mechi mbili ndani ya hizi siku ambazo mwaka umefanyaje? Umebakia kumalizika. Kwa sababu tunakwenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya TP Mazembe. Kuna watu wanaamini kwamba TP Mazembe ameshuka kiwango na kuna uhalisia huo.
Unaonekana
Lakini kuna nyakati nyingine maiti inaweza kumng'ang'anisha nani? Moshaji. Kwa hiyo na Yanga tunaenda kucheza na Mazembe, wengi wanaamini Mazembe ndio sehemu ya kuchukua nini? Alama tatu.
pointi
Lakini na Mazembe naye kwenye mahesabu yake anaamini Yanga ndio sehemu ya kuchukua nini? Pointi tatu. Sawa? Kwa hiyo kuna haja ya wachezaji wetu kujituma zaidi wanavyojituma hivi sasa. Hatuwezi tukapata matokeo kwa sababu mtu fulani kasema. Sawa? Kwa sababu kuna watu walitoa utabiri wao kwamba tunakwenda Kongo kuchukua alama ngapi? Alama tatu. Tutarudi Tanzania kuchukua alama tatu. Lakini tumekwenda Kongo tumepata alama moja, tumerudi tunashangilia. Lakini tujiulize, je, Kongo na wao watakuja vipi kwenye nchi yetu?
Ina maana tafsiri halisi kwamba Kongo wakija kwenye nchi yetu wakichukua alama moja, biashara yetu ilikuwa imefanyaje? Imekwisha. Kwa hiyo hatuwezi tukashinda kwa kuzungumza kwenye midomo. Lazima tuwaombe wachezaji wetu. Lazima tuwaambie wachezaji wetu, furaha yetu, huzuni yetu, vifo vyetu vipo kwao. Sawa? Nendeni mkawaambie wachezaji. Nendeni mkawaambie technical staff, mashabiki wenu mtaani wanaumia. Mashabiki wenu mtaani hawana cha kujitetea. Wakati mwingine tunapiga hesabu, ukiziangalia ni ngumu. Unapiga hesabu unasema nakwenda kuchukua alama 6 kwa TP Mazembe, unakuja kumfunga MCM Alger, unakwenda kumfunga nani Al Hilali. Kweli hatuwezi tukashinda kama hatuna mikakati. Na kama hatukuwa na mikakati nje ya uwanja, ndani ya uwanja tutadanganyana. Tutatiana moyo tu. Sawa? Nendeni mkawaambie wachezaji wetu.
Na ujumbe unafika.
Na ufike. Na sisi tunaomba ufike. Kwa midomo tu tutashinda. Lakini lazima ujiulize timu yako ndani ya uwanja inachezaje? Lazima ujiulize kocha wako mbinu zako zinasababisha wachezaji kushinda. Mimi ninachoona mimi kuna uwezekano mkubwa kocha anawaangusha wachezaji na wachezaji wanamwangusha kocha.
Una shaka na uwezo wake Sead Ramovic?
Takwimu sisi ziko wazi.
Yeah, of course ziko wazi.
Omari, kuna vitu unaweza ukaviongea ukaitetea taifa lako. Kuna vitu unaweza ukaviongea ukaitetea familia yako. Lakini hili
Inaonekana.
mechi 6 unafungwa 4, unapata suluhu 2. Kwa tafsiri halisi kocha huyu mwaka huu amekuja kupata ushindi dhidi ya Namungo FC. Na Namungo hiyo imecheza mechi 7, imefungwa mechi ngapi? 6. Sawa? Bado kuna sitomfahamu. Kwa sisi tunamuomba sana Mwalimu Saidi Ramovic, kama kuna mbinu za ziada aziongeze. Na wachezaji tunawaomba sana, kama kuna hali yoyote sitomfahamu basi tuachane nayo kwa kipindi hiki. Watu hakikishie maisha.
Fika mbali kwenye maisha kabisa.
Ndiyo, kuna watu wanapoteza maisha kwa sababu Yanga na Simba. Kuna watu wanapoteza mali zao kwa sababu Yanga na Simba. Na nyinyi wanahabari ni mashuhuda kutuletea hizi taarifa. Juzi tulishuhudia baada ya Simba kufungwa goli 1, kuna shabiki alipoteza maisha. Na sasa hivi mashabiki wengi wana Yanga hawana furaha baada ya kufungwa mechi mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika.
Okay. Kwa hiyo mnahitaji kuirudisha furaha yenu.
Tunahitaji kuirudisha furaha yetu. Na nani wa kurudisha furaha? Ni kumwambia Dickson Job.
Kama nahodha, si ndio?
Kumwambia yeye kama nahodha. Lakini kumwambia Ibrahim Bacca, mashabiki wenu tunaumia. Kama tukiendelea kucheza kama tulivyocheza mechi hizi zilizopita, sioni Yanga ikienda tu ya robo finali.
Mkicheza kama vile.
Sioni Yanga ikienda robo finali. Watu watachukia, watu wataumia, lakini kuna nyakati mwingine lazima tuwe na maamuzi ya kusema. Lazima tuonyeshe hisia zetu kwamba timu inavyo sasa performance yake sio. Kuna mtu yote atabishana kwamba Yanga msimu uliopita alikuwa bora kuliko msimu huu? Wapo watakuamini. Lakini ukimwona mtu anaamini hili kuna faida anapata.
Sio bure.
Nyinyi mnajua.
Sawa.
Hivi wewe unadhani kwamba msemaji wa timu yoyote wa hizi timu zetu hatakuja kueleza hali hatari kwenye timu? Hatakuja kueleza kwamba timu yetu inacheza vibaya?
Sio rahisi.
Kuna nyakati afisa habari mmoja wa timu fulani alikuja kusema, lakini baada ya jahazi kufanyaje? Kuzama.
Kwamba shakuashi.
Jamani, hapa tulipofika sasa ni pabaya. Tunahitaji mashabiki na wanachama tuwe kitu hiki.
Kimoja.
Hapo baada ya jahazi kufanyaje? La upande wa pili hilo.
Akatoka hadharani.
Halitoka hadharani.
Ila ni mara chache nakuwa.
Mara chache sana. Sasa hivi sisi tunaweza tukasema kwamba yule anachokizungumza hakina uhalisia. Kwa sababu tukipiga hesabu za midomo kweli sisi tunakwenda robo finali.
Kiuhalisia kiwanjani.
Tukipiga hesabu za midomo sisi tunakwenda robo finali. Tukipiga hesabu za midomo sisi tunakwenda kushinda mchezo wa robo finali. Lakini tuta tukaziangalia dakika 90. Je, zinatuonyesha ishara kwamba sisi tunakwenda robo finali?
Nendeni mkape taarifa. Mashabiki wenu wanaumia. Mashabiki wenu hivi sasa hawana sehemu ya kukaa wakajipa amani 100%. Sasa hivi ukiuliza ubora wa Yanga, watu wa watano wanakuambia una pointi ngapi?
Unahitaji moja.
Sasa utasema tuna pointi 0?
Moja.
Au utasema tuna pointi 9?
Moja.
Unataja hiyo moja.
Iliyokuwepo.
Na ndio ilokuwepo. Pointi moja, goli moja.
Michezo mitatu.
Sio kitu cha kawaida.